Bana, kocha mpya bana wa Young African Sead Ramovic anatajwa bana kujiunga na klabu hiyo baada ya kocha Miguel Gamondi kuondoshwa katika klabu hiyo. Je, unahisi kocha huyo ataweza kuisaidia klabu hiyo katika mashindano yake ya klabu bingwa na mechi za ligi na mashindano mengine kuchukua ubingwa katika msimu huu?
Cha kufanya kwanza, vuta subira, kwa sababu hizo nazo ni tetesi. Ushansoma mpaka hapo. Vuta subira, aje au atangazwe kocha huyu tumjue, alafu akishakuja hapa anakutana na pumzi ya moto ya ubaya ubwela.
Sema ni balaa huyo kocha, anatokea TS Galaxy huko Afrika Kusini.
Hata leo hii mimi nikasema naenda kuifundisha Yanga nitakuwa balaa. Ushansoma mpaka hapo, kwa sababu ushindi wa Yanga wanategemea viongozi, sio kocha. Yaani viongozi wafanye ujanja ujanja wao wanaofanya, wachezaji ndio wajibusti, piga piga ulozi sana.
Kwa hiyo unahisi hatawasaidia kocha huyo?
Tusubiri kwanza aje tumjue kwanza, kama ndo huyo tumjue, ili tukiongea tutaongea tunajua kabisa tunaongea vipi. Ushansoma mpaka hapo? Lakini sisi tunamsubiria aje akutane na pumzi ya moto ya bila kujidunga, ya bila kujibusti na bila kufanya ulozi, tuone kama atatoboa. Wanashinda kiujanja ujanja. Ushansoma mpaka hapo? Yaani kiujanja ujanja wanashinda, lakini kwenye Champions League watapotea vibaya mno. Mechi atakayoshinda tu labda nikwambia labda TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe imeondokewa na key player wengi ambao yani walikopo, yani ni potential kubwa sana kwenye kikosi chao.
Na Al Hilal lakini pale ambayo ulimshinda, ambayo ulitoka na draw nakumbuka katika mechi ya kirafiki.
Al Hilal mimi nilicheza naye mechi ya kirafiki. Shansoma mpaka hapo. Mechi ya kirafiki nilicheza naye hapa Dar es Salaam, nilimwalika kwenye ilikuwa ni Simba Super Cup ile. Akala chuma 4 kama unakumbuka ile Morrison anaingia alafu amekana ni mpira kuonyesha kwamba alikuwa anabezwa kuhusu ile mambo ile. Unajua? Basi mechi ya pili ya Ahly tumeenda kucheza naye, ametukaribisha kwao. Mechi ya tatu tumecheza naye hapo KMC Complex hapo. Zote tumetoa naye draw. Shansoma, lakini zote zilikuwa ni mechi za kirafiki. Lakini mziki wa Simba Al Hilal anaujua na kocha wake Florent Ibenge wanaijua Simba Sports Club kwamba wanacheza vipi.
Bana, tukiachana na hayo bana, je, wewe unahisi katika kipindi hichi ambao Young African wameachana na kocha wao, je, unahisi ni maamuzi sahihi kuachana na kocha huyo katika kipindi hichi au Yanga wamekurupuka?
Pale yani mpaka nasikitika yani kwanza. Kwa sababu wale jamaa sisi tupo nao pamoja yani kwenye maumivu na hichi kipindi kigumu wanachopitia sisi tupo nao pamoja. Yani na hapa tunasema ni bado watafukuzana sana. Tunasoma mpaka hapo. Lakini wata struggle sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia wachezaji kubwa, asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga pale wameshazeeka.
Na nane hao?
Wazee, tukianzia akina Khalid Aucho, wakina kwa mfano kama Chama. Chama yule pale samilingana kiumri na nani na Gamondi.
Na Gamondi analingana?
Mimi nakwambia Chama na Gamondi wanalingana kiumri. Sasa wewe utaniambia nini pale Chama? Speed hamna. Yaani bila kujiboost hawawezi, na ndio maana first half wanakuwa wana nguvu. Second half no. First half wanakuwa wamechoka. Unaona? Yaani unakuta ni kipindi cha kwanza kile wanakuwa wachovu vibaya mno. Lakini wakija kianza kipindi cha pili mpaka wanajiuliza, hey, huyu Aucho ndo kacheza mpira na Shabani Kisiga Maloni kweli huyu? Khalid Aucho kacheza mpira na Shabani Kisiga Maloni. Lakini angalia Aucho kipindi cha kwanza, mwangalie Aucho kipindi cha pili. Mwangalie Mudathiri kipindi cha kwanza, mwangalie Mudathiri wa kipindi cha pili. Mwangalie Mudathiri wa Yanga, mwangalie Mudathiri wa national team. Yaani ni vitu viwili tofauti. National team unaweza kujiuliza huyu kweli anachezea Yanga, huyu Mzize kweli ndo anachezea Yanga. Lakini sasa wakishakuwa Yanga wakishagonga mambo yao pale ya kujiboost. Hiyo second half hiyo baba, wanakuja kama nguruwe hivi. Hivi.
Wewe unahisi kwa nini Yanga wamemfukuza kocha huyu, wamempa thank you kipindi hichi?
Baba, ile ni kafara. Yaani wamemtimua lakini wameona kafara la kufanya ili mabaya yao yasifichuke ni kumtoa kocha.
Mabaya gani?
Si anajulikana wale wazee wa ulozi, wazee wa kujibusti. Nani asiwajua sasa hivi? Mpaka TP Mazembe wenyewe ashajua kwamba jamaa na wazee wa kujibusti, wazee wa ulozi. Wamelalamika mpaka kafu sasa hivi wanataka bana, jamaa tupime nao tusicheze kwanza.
Ulozi na kujibusti ni ndio ilosababisha kwamba kocha Miguel Gamondi afukuzwe Yanga.
Ndio mbinu za Yanga za ushindi, ulozi na kujibusti. Otherwise watazunguka mlango wa nyuma, yani kuzunguka mbuyu. Shansoma mpaka hapo. Ndio leo unakuta golikipa anadaka cha manyani. Chwa! Mara unakuta golikipa yani mpira uko katikati, kunakuja na mchezea mtu rafu huku ili apigwe red card, imeisha hiyo.
Leo unahisi katika zile mechi ambazo zote mlikutana mara 4 mfululizo ni uchawi ulikuwa unatumika katika mechi hizo?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mechi ya kwanza anachezesha Shomari na sisi kama ni nani ule kwenye ule refa anachezesha mechi ya kwanza ya msimu huu tunaanza kwenye Community Shield ile pale ngao ya jamii. Ushasoma mpaka hapo? Yule refa katuua, tumenyimwa penalty nyingi, ushasoma mpaka hapo? Japo huko mbeleni Yanga pia naye alinyimwa penalty. Ushasoma, alinyimwa goli, lakini tayari sisi kashatuathiri kwenye mchezo kuanzia mapema, kwa sababu zile penalty mbili zote alizoziua zile tungezipata zile, yani game ingekuwa tofauti na ilivyokuwa. Tukija mechi nyingine ya pili ambayo ndio hii ya juzi kati hapa alichezesha Kayoko, kila mtu anajua, ulimwengu wote unajua Kayoko aliitia mfukoni ile mechi. Kibu Dennis anadondoshwa kama mara tatu pale, shansoma mpaka hapo, lakini hakuna penalty hata moja, shansoma mpaka hapo. Wakiguswa wao yani ni faul, lakini tukicheza sisi upande wetu hakuna faul. Sasa wewe unafikiri nini? Mchezaji unamnyima advantage, unaona kabisa huyu kafanywa faul, lakini amenyanyuka, alikuwa anaenda bado movement inaendelea, unapiga kipenga kurudisha nani nyuma. Kwa hiyo yani ni vitu vya kiujanja ujanja, kwa sababu hata ile mechi ya juzi ukiangalia kabisa Yanga alikuwa afe, na ndio maana tukisema kabisa huyu kachomoka kwenye mechi ya Simba, lakini hana maisha. Na hana maisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya sheria za kafu sasa hivi tunapoenda kule na Champions League Confederation, unapimwa kwanza afya ndio uingie uwanjani. Alafu ukishatoka baada ya dakika 90 ukirudi unapimwa tena afya. Sasa ndugu zetu wanajiandaa, wanacheza chukuchuku. Kwa ile kucheza chukuchuku bila kujibusti, bila kufanya ulozi, ndio wanakutana na kichapo kama hicho. Ushasoma mpaka hapo? Kwa sababu wamecheza na Azam, Azam kamera zime, yani muda wote kamera zipo, nani atakayeingia logo mule ndani, nani atakayechezea pitch? Kwa sababu wana vile style vyao vya kuweka chupa ya maji alafu anafanya hivi, hakuna. Kachezea kimoko. Mechi na Tabora wakajipa. Tabora sisi tunaweza, hamna chochote, tusijibusti wala nini. Kwa hiyo watu hawajajibusti. Angalia kilichotokea. Golikipa mwenyewe kama vile kalewa yani tayari. Tayari. Unaona? Kala chuma tatu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Ile kwa jambo la muda tunalisubiria. Kwa hiyo hatimaye zile fununu fununu kwamba oh yuko sijui yuko mbioni kuachwa sijui nini, basi yani leo ndo ndoa imevunjika rasmi wao na Gamondi yani.
Na umelipokea vipi taarifa hii hapa ya kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi?
Kwangu mimi wamenisikitisha watani. Nyuma mwiko mimi wamenisikitisha sana kuachana na yule kocha. Kwa sababu kocha kapoteza mechi mbili. Unaona? Mechi mbili kapoteza. Yaani ni kwamba yani kocha na mfululizo wa kushinda na mfululizo wa kushinda, na kabla hata hajamfukuza walikuwa na video fulani hivi vya furaha. Unajua kuna vile video vya furaha kwamba oh, sisi ni unbeaten, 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 tumeshinda sijui mechi ngapi, bado tunaendelea na mfululizo wetu, sijui nini. Basi ndio watu wakaja wakafukua mambo tu ta ta ta, watu wamewekwa wazi, wamekalia kidude, wakanogewa, wameletewa asali, wamenogewa, wakakalia vitatu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini sasa kama vile wamemuonea Gamondi kumtoa kafara yani.
Je, wewe unahisi ni nini hasa kilichopelekea Young African kumuondoa kocha huyo katika kipindi hiki?
Yaani tukizungumzia kwa kumuondoa kuna vitu viwili, unaona? Kimoja wapo wamemtoa kafara. Hiyo ndio ya kwanza. Ya kwanza kwamba wamemtoa kafara yule kocha.
Wamemtoa kafara kivipi tena?
Wamemtoa kafara ili waanze kuficha ficha mambo yao, unajua? Kwa sababu yule kocha yeye haimjii mtu akilini, kocha kapoteza mechi mbili. Sababu unajua kocha anaweza kawa ana mwendelezo mbaya wa matokeo mpaka anafika mahali mkawa mnasema bana, bana huyu hebu tumpe mechi tatu hizi au mechi nne, asipotugea matokeo tunayostahili au tunayotaka sisi kama viongozi au bodi tunamtimua. Lakini mechi mbili tu na bado ligi yani bado ligi bado inaendelea, kwa sababu ni mechi ya 10. Unaona? Mechi ya 10, tushacheza mechi 10, yeye kapoteza mbili. Unaona? Haja draw, si ndio? Haja draw, yeye kapoteza. Simba yeye kapoteza mechi moja, ka draw moja, lakini bado unamuona kabisa yani mwalimu kuna kitu anakitengeneza. Lakini kwa upande wa kule, kwa hiyo kwa upande wa Utopolo wanahangaika hangaika tu. Yaani wanahangaika hangaika. Yule kocha wamemtoa kafara kwa ajili ya kufukiza fukiza mambo yao mengine yasionekanike.
Kwa hiyo unahisi ni sio maamuzi sahihi kwa Young African kuachana na kocha huyo Miguel Gamondi?
Cha kwanza kwanza sisi tupo pamoja na wao kwenye matatizo. Yaani Utopolo sisi tuko nao pamoja kwenye matatizo. Yaani wana matatizo yao hayo, lakini sisi tupo pamoja na sio maamuzi sahihi. Kwa sababu gani? Sisi yule kocha tuko tunamdai. Bado tuko tu.
Dai nini tena ndugu yangu?
Yaani raundi ya pili sisi tuko tunataka tu tunawataka wale, kwa sababu yani situation ni kwamba kwanza unajua kisa mpaka anafukuzwa yule kocha.
Sifahamu. Ndio nataka uniambie ndugu yangu.
Sasa za chini ya carpet, sikiliza, za chini ya carpet.
Yule kocha akawagaia ushauri. Unaona bana?
Ushauri gani tena?
Akawaambia the way mnavyomlealea au mnavyolealea baadhi ya wachezaji. Unajua kuna baadhi ya wachezaji yani wanadekezwa Yanga, alafu kuna wale ambao yani pote ile pote. Sasa kuna kama makundi fulani hivi, yani kuna baadhi ya watu akiwemo Domo yule Aziz Ki. Aziz Ki. Alafu kuna hizo picha ambazo unakuta yani wanaenda klabu, unajua mtu anavuta shisha anatoka moshi kama vile yale matrekta ya zamani yale Massey Ferguson, unakuta mtu anatoa hivi bwana. Sasa wewe fikiria mtu anakula shisha namna ile, alafu ni mchezaji, wewe unafikiri unaweza kukimbiza dakika 90 kweli?
Kuna muda kidogo wa kupumzisha mwili na akili kwa mfano mchezaji.
Muda wa kupumzisha au muda wa kurelax. Kuna kipindi fulani hivi ambapo labda ligi imesimama au ligi imeisha, bingwa labda kashajulikanika, wachezaji pale ndio wanaenda kurest kidogo mwili nini, wanaenda wanajenga jenga yani hivyo. Lakini kwa mchezaji ambaye ni professional kama yule pale, huwezi kuona kitu kama kile pale. Unaona? Wewe angalia Fadlu. Fadlu pale Simba ana vipimo kabisa. Wachezaji hawajakanyaga kwenye mazoezi, lazima waangaliwe afya kwanza, wapimwe afya. Kama umegusa hata yani hata ile harufu ya pombe kama umeigusa baba pale ukanyagi pale, au labda utafanya mazoezi tu, lakini kwenye mechi uingii. Tunasoma mpaka kwa sababu asikudanganye mtu, hamna urafiki wa mpira na ulevi au na anasa.
Lakini nyinyi pia mlishafanya hizi, mlifukuza makocha hapa kipindi cha nyuma hapa wakina Benchika. Je, unahisi Young African kipindi ambacho mmepitia nyinyi magumu nao Young African kipindi hicho wanaenda kupitia?
Kwanza ndugu zetu wala hawana uvumilivu. Hicho ni cha kwanza, hawana uvumilivu, alafu wanapenda kupitia shortcut.
Shortcut vipi?
Na ni kuweke wazi Simba kwa mfano ule Benchika yeye hakufukuzwa. Ila Benchika yeye anaondoka mwenyewe. Shasoma mpaka watu wakabariki kwa sababu kaondoka, basi tukachana naye Benchika. Hizi mechi ngapi zilizomalizia bana? Anko Pepwe, hebu malizia hapo, Pepo mnene tumalizie hapa tuondoke tuangalie nini kinachofuata kwingine yani, au sio bana? Lakini wale mabwana uvumilivu hawana. Yaani hawana kitu kinachoitwa uvumilivu hawana. Basi uvumilivu huna, alafu bado unapitia njia za shortcut. Kwa sababu wewe huwezi kuniambia tu kwamba eti unahama uwanja eti kisa umepoteza mechi mbili, ule uwanja haufai, sijui nini, eh? Na wakati unajulikana kabisa, ni unajulikana kabisa kwamba wewe unashinda vipi. Na hata Yanga kumfukuza yule kocha, yani wamemtoa kafara tu, kwa sababu hata yule kocha mwenyewe sio kwamba ni kocha aliyekuja kutengeneza timu.
Wanasema kocha kwamba akaishiwa mbinu.
Yule kocha ni lini katengeneza timu? Wewe unamwona kwa mfano kama Fadlu. Fadlu kaja akakuta wachezaji wapya. Wengi tumesajili ni wapya. Akaanza kutengeneza timu taratibu, anamuingiza huyu, leo hii anacheza huyu, kesho huyu anapumzika. Lakini unaangalia kabisa timu ina nini? Ina mwendelezo. Alafu kile kinachotengenezwa unakiona, ni kwa future unakiona kabisa hapa tutakuja kuwa na timu. Lakini yule kocha akatengeneza timu gani? Kwa sababu yule kocha mimi nakwambia hata kushinda Yanga wanashinda ni viongozi ndio wanafanya kazi, sio kocha. Kwa hiyo bwana michezo yote hata wewe leo hii ukaambiwa uje usimamie kwenye benchi la Yanga, kuna mechi la Yanga, mechi labda mechi against na Yanga, wewe ndio kocha wa Yanga umesimama kwenye benchi pale, unashinda kwa sababu wale wanashinda kiujanja ujanja. Sasa yani hawashindi kwamba eti kwamba labda tumetengeneza timu. Yani timu, unajua timu inapoanza kutengenezwa unaona kabisa, unajua hapa muunganiko hamna, timu inakuja inaanza kupata muunganiko. Unaona ile progress nzima ya kutengeneza timu unaiona, lakini ule kaikuta kwanza timu iko ilikuwa kwenye mikono ya Mwarabu ule nani ule Nabi.
Navi.
Unaona? Nabi akaondoka zake. Yule kocha akakuta timu yani iko fresh, yeye ameingia tu pale na kuzingatia na huu ujanja ujanja wao nini. Kwa ni vitu kama yani ni vitu ambavyo viko hizi. Yani wale pale sasa hivi wamefunuliwa, wako uchi. Yani wako uchi sasa hivi.
Kwa hiyo unahisi Young African katika kipindi hiki ambayo inaenda katika mashindano ya klabu bingwa hapo mechi za mbele, unahisi ubingwa tena basi pia katika ligi kuu kutokana na kumwacha kocha wao kipindi hichi?
Kwa ubingwa wasahau kwa sababu yani sasa hivi ubaya ubwela sasa hivi inafanya kazi sio poa. Yani sasa hivi yani ubaya ubwela huwezi kuigusa. Ushasoma mpaka hapo. Na hiyo ni kampeni ambayo sisi tulianza mwanzoni mwa msimu. Yaani ubaya ubwela, udugu umala. Yaani yeyote atakayekuja sisi tunayo. Kwa sababu hata ile mechi ya Ushuku Kayoko, Kayoko ndio waliowabeba. Ushasoma mpaka hapo. Lakini ukiachilia ubingwa wanaenda kwenye international competition hizi Champions League, CAF Champions League. Unaona? Sasa wasipojiangalia kwa makini ndio watapotea, na sisi tunawaambia wapotee. Kwa sababu haitakiwi usije upitie shortcut shortcut, unapitia shortcut shortcut ya nini? Wewe unashinda sijui mpaka uminye maji sijui nini syringe uminye maji upate nguvu. Wewe unaangalia second half wanaingia kama vile yani kama vile sijui ndio ulikopo wapi, unaona hii timu mbona First half ya kucheza lakini second half inacheza namna hii rafiki yangu.
Ina maana Ina maana katika ushindi wote ambao kocha Miguel Gamondi kipindi yupo katika timu hiyo ambao alikuwa anaifundisha, na maana ushindi huo ulikoposoa alikuwa anatumia kocha fitness yake ambayo ilikuwa inawapa wachezaji perform, so ni kiwango cha kocha kufundisha klabu hiyo.
Nakwambia hivi na narudia tena. Michezo extra ukasimamishwa kwenye benchi la Yanga pale ndio kocha mkuu na viongozi wakawa wamesimamia mambo yao yale. Ushasoma mpaka hapo? Unashinda mechi kibao sana na unakuwa bonge la kocha. Sio kama unanielewa? Lakini hiyo ni ligi ya hapa. Kwa sababu sasa hivi Champions League kule tunaenda tunapimwa afya. Kule hamna kujidunga sindano kule. Unaelewa? Kule hamna kujidunga sindano shehe. Baba, kule hakuna kuloga. Yaani wewe ukiingia pale unaingia pale hakuna kuruka geti, sijui unaingia geti la nyuma, sijui na nini, kwa sababu wewe fikiria, kwa sababu kuna kitu kimoja hivi watu wanakisahau. Wanawasifia sana uongozi wa Yanga na Engineer Hersi kwamba oh wanafanya kazi kubwa sijui nini. Hivi kwa nini hujiulizi kwa nini hawa wanawasifia Yanga? Kwa nini hawaambii waingie kwenye lango rasmi lile? Wanarukaruka mageti, wanafanya nini? Kwa sababu hapa Tanzania hapa kwenye ligi yetu Tanzania hapa kwenye ligi yetu yani Yanga ndio wanaongoza kwa kupigwa faini za kuruka mageti. Hivyo kweli ndio kuniambia kama unatengeneza timu ya kisasa, timu ambayo inaendeshwa kisayansi kule unaruka mageti? Yaani ni kitu ambacho hakiji. Unaruka mageti kwa ajili gani? Eh? Simba tangu lini umewasikia wameruka nani? Uwanja wameingia mageti sijui tofauti sijui nini. Simba wanapita pale pale kwa sababu wao wanaamini katika mpira, hawaamini katika uchawi, hawaamini katika mambo mengine ya kujibusti boost.
Kwa unahisi Young African tukisema wafuate sheria ambazo zinatakiwa katika labda ligi yetu hii kupitia katika mageti ambayo yanahitajika, unahisi hawatoshinda katika mechi yoyote ambayo wanacheza?
Yaani tuseme kwamba yani TFF na serikali ikaingilia kati fresh kwamba kila mtu sasa hivi awe anaingia kwenye mlango husika, mlango ulio rasmi. Hakuna zile janja janja sijui za kumwaga mwaga sijui ulozi sijui nini. Sasa mpaka Yanga mechi atakayoshinda ni yeye atacheza labda na against Singida, hiyo mechi atashinda. Sasa mpaka yani na zile timu zote zile ambazo zimevaa GSM zile zinazodhaminiwa na hizo natakazoshinda.
Siku hizi hapo hatusikii mambo ya GSM tokea amepoteza hizi mechi mbili, hatusikii tena kuhusu kwamba ushindi wao mpaka wakutane na timu za GSM wa ndani.
Tabora anadhaminiwa na nani Tabora?
Akuulize wewe
Oa, sikiliza nikwambie hicho kitu na ukiweke. Azam wana siri ya Yanga.
siri gani tena tupe za ndani.
Kwa juzi kati ulimsikia msemaji wa Azam anakuambia kama wana uhakika waende polisi alafu wajiandikishe, alafu turudi tu review zile kamera zetu zile CCTV kamera tuzireview, tuangalie ni kichwa cha nani kilichenda kikaziba nani ile kamera pale, na waliziba kwa minajili ipi?
Sema ni shabiki wa Azam, lakini yule ambaye pia alionekana akimwaga maji nje ya uwanja
Shabiki wa Azam mechi na nani alikuwepo mwenyeji nani?
alikuwepo Yanga.
Mwenyeji Yanga, alafu mwenyeji huyo huyo. Kwanza nikuelekeze kitu kimoja. Ile mechi na Azam, Yanga alipewa kila kitu. Shasoma mpaka hapo. Azam kuna kwa sababu ule Azam ni yani pale ni maskani.